Fikiri uja neema, leo tuna aikoni. Uandishi amesoma akafikiri kichwani, kwa akili akapima yeye wenzake mezani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.
Kumekuwa na sintofahamu kubwa ambayo inayoendelea sasa hivi kwenye ulingo wa medani za kisiasa zinazohusu ziara aliyoifanya waziri mkuu mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Edward Lowassa, lakini pia mjumbe kamati kuu ya Chadema. Lakini juzi hapa amefanya ziara kwa ajili ya kumtembelea Mheshimiwa Rais, na pia alionekana akimsifia kwa kazi nzuri ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Sasa leo Januari 15, 2018, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa taarifa kwa vyombo vya habari. Mnamo Januari 9, 2018 nilipokea mwaliko kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akiniomba kwenda kukutana naye Ikulu siku hiyo hiyo kwa ajili ya mazungumzo. Aidha, Jumapili Januari 14, 2018 nilipata fursa ya kukielezea kwa kina chama changu kupitia kikao cha kamati kuu juu ya mazungumzo yangu na Rais Dr. Magufuli Ikulu. Ujumbe wa Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kwangu ulikuwa ni kunishawishi kutaka nirejee CCM, swala ambalo sikukubaliana nalo, na nilimweleza rais ya kwamba uamuzi wangu wa kukihama chama hiko na kujiunga na Chadema haukuwa wa kubahatisha. Baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kunielezea ujumbe wake, nilitumia fursa hiyo kujadiliana na rais juu ya masuala mbalimbali yanayohusu nchi yetu, ikiwemo ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu unaohusisha kupotea kwa watu, lakini pia kutoheshimiwa kwa katiba na sheria, uminywaji wa demokrasia, hali ngumu ya uchumi kwa wananchi wetu. Ni imani yangu kwamba rais atayazingatia na kuyafanyia kazi masuala haya kwa maslahi ya nchi yetu. Kupitia taarifa yangu hii nawajulisha Watanzania wote wapenda mabadiliko ya kweli na kwamba nipo imara na madhubuti kuliko wakati mwingine wowote. Sijayumba na wala sitoyumbishwa. Ninaendelea na dhamira yangu ya kuamini katika Chadema na kusimamia mabadiliko kupitia Ukawa. Huyo ni Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu wa awamu ya 4, lakini pia ni mjumbe kamati kuu ya Chadema. Je, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiko? So kazi yako ni kushusha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kushare na kucomment. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia.
Niseme tu kitu kimoja, kama nilivyotuma salamu zangu kwa waheshimiwa, nahitaji kusaidiwa, ndio maana nimesema ukweli. Nina mapungufu katika mwili, kwa hiyo upungufu wangu usiwe sababu ya mimi kutokusimama nikashindwa kufanya chochote. Naamini kwa kusaidiwa au kwa msaada wowote kutoka kwenu, basi utaweza kunifanya mimi nisimame, niendelee kuihudumia jamii na familia yangu pia. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka mimi ni kusimama na kuendelea kutembea na kuendelea kufanya kazi zangu kama kawaida, yani niwe uhuru na maisha yangu, nisiwe mtu mwenye maumivu au mwenye mateso kama haya. Kwa hiyo mwenye chochote, mwenye mawazo yoyote na mwenye msaada wowote, basi anaweza kunifesi mwenyewe, anaweza kuja nyumbani kwetu, anaweza kunisaidia na anaweza kuongea naye. Namba yangu ni Voda 0768 0768 666 113.
Shida ni mazoea na raha ni mpito. Shida ambayo inayomkuta mwenzako leo, basi amini hata kesho inaweza kukurudia pia wewe na ikakukuta pia, na ukahitaji support kama ambayo anahitaji Wastara leo. Kwa hiyo tumsupport Wastara kupitia namba hizo ambazo pia zinapita hapo chini sasa hivi, na mwenyewe pia amezimention.
Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa kwangu.